Bana, leo tupo kwenye kazi ya MC mwenzetu anaitwa Lubango, tumekuja hapa kushow some love, lakini tumekutana na MC wengi sana. Wa kwanza tumekutana naye anaitwa Jackson Gichogo. Sasa Gichogo, hebu tuambie sasa kwenye event ya leo kuna nini ambacho unaweza ukakisema kwa MC ambao hawajaoa ama wanaelekea kuoa? Karibu sana.
Kwanza kabisa ni mpongeze Lubango, hii ni hatua nzuri. Unajua kijana ukiwa na jina mjini hapa na pesa kidogo na magari vipi, mambo haya yakae vizuri. Lakini akatulia kaona imefika wakati pesa si kitu, jina si kitu, lazima awe na mke, aanzishe familia. Kama unavyojua ndoa ndio msingi wa maisha. Unasoma, unatafuta pesa kidogo, unaoa, afu maisha ndio yanaanza. Kwa hiyo mwanzo wake huu mzuri wa maisha mapya. Mimi nimtakie na baraka tuna maisha ambayo yanatokana.
Asante sana. Sasa hebu labda unaona kuna changamoto gani ambao vijana wanaziogopa sana kwenye ndoa? Wewe kama MC mkubwa sana hapa mjini.
Bado sijaingia kwenye ndoa, kwa hiyo siwezi kuzijua zaidi. Kile ambacho nawaza ni kwamba wadada pia wanasumbua. Ingawa kuna wakaka pia wanasumbua. Watu wanajipeleka wao bila kumpeleka Mungu mbele. Sasa ukimpeleka Mungu mbele, hofu nzima itatoka. Hofu ni kitu kibaya sana.
Basi nashukuru sana. Huyu alikuwa Jackson Gichogo akitupa experience mbalimbali kwenye mahusiano na pia akitoa ushauri kwa watu ambao wanaelekea kuoa. Nashukuru sana. Naitwa MC Pablo, alikuwa anaitwa Jackson Gichogo. Amani, hebu tuambie changamoto labda ambazo umekumbana nazo kwenye ndoa wewe kama MC ambaye tayari una familia. Karibu sana.
Asante. Mambo vipi? Mimi naitwa MC Amani kama ulivyo awali ulivyonitambulisha, lakini katika usiku huu wa Lubango pamoja na Bahati, ndoa zina changamoto, lakini kila ndoa ina changamoto yake. Changamoto ya ndoa yangu, kwa sababu mimi na miaka 5 ya ndoa, haiwezi ikawa ni changamoto ya ndoa yake. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwenye ndoa ni kwamba unapaswa kuwa mvumilivu, kuwa mwaminifu, kumwomba Mungu. Changamoto ndogo ndogo ni namna fulani hivi ambayo unatakiwa ukae wewe na Mungu wako na familia yako na muomba Mungu, unaweza ukaweka mambo sawa. Lakini ukisema unaangalia changamoto ya MC ya ndoa ya MC Amani ukaifananisha na changamoto ya MC Lubango fulani fulani, hauta step. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Aisee, nashukuru sana. Huo ulikuwa ni ushauri mzuri kwa MC Amani. Unajua kwenye masuala ya ndoa watu wanatofautiana katika uendeshaji wa mahusiano kutoka mtu mmoja na mtu mwingine. Cha kujifunza kikubwa kutoka kwa brother hapa ni kwamba mahusiano yako yatakuwa tofauti na mahusiano ya mtu mwingine. So take it from him. Naitwa MC Pablo, napatikana kwa simu namba 0763 45 35 29. Panga sherehe, tuko pamoja sana.